Uhali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Ukuu wa Afrika. Jina langu naitwa Niko Namin African Boy. Nipo na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Ya, nimefurahi kukuona tena kwenye kipindi hiki cha leo. Kuna mambo ya muhimu kabisa ya kujadili hapa. Jana tulijadili kuhusu Marekani kuingilia kati ule mgogoro wa kule Mashariki ya Kati, kupeleka vikosi vya jeshi. Sasa nataka tufahamu leo kwamba Putin, baba paroko, mtakatifu wa vita, naye ameingilia kati kwenye mgogoro huu wa Mashariki ya Kati. Hii inakuwaje hapa mwalimu?
By the way, hasa hasa sio kuingilia kati kama ambavyo labda wengi wamezoea.
Yeah. Yeah.
Hii ni baada ya kuona kuwa hawa wazee wa Gaza walienda kule Moscow katika kuonana na Vladimir Putin.
Mhm.
Kwa hiyo walienda kumwelezea kwanza ni kwa nini walifanya lile tukio la tarehe 7 ile Oktoba.
Mm. Mm. Mm.
Ndicho walichoenda kumwambia Vladimir nani? Vladimir Putin.
Yeah.
Walimwambia sisi hatuna shida na Wayahudi. Hatuna shida na Wayahudi.
Mm.
Lakini shida yetu sisi ni Wazayuni, kwa sababu kuna Wazayuni alafu kuna Wayahudi. Kwa sababu hawa Wayahudi ukumbuke wana marabi wale wa Kiyahudi. Na wale marabi wa Kiyahudi walikuwa wanaandamana kupinga serikali hii ya Wazayuni kwa ajili ya kuvamia nini, kwenda kuleta vita kule upande wa Gaza. Lakini matokeo yake waliishia kutandikwa, waliishia kuchapwa, waliishia kuchezea kichapo hawa marabi hawa. Kwa pale kuna tofauti kati ya Wazayuni na watu gani na Wayahudi.
Wayahudi.
Lakini pale serikali hii, serikali ya Israeli inaongozwa na Wazayuni, ambao Wazayuni hawa wamejificha kwenye kivuli cha nini? Kivuli cha dini, ambao kwa bahati mbaya wao wenyewe pia hawaamini kama kuna Mungu, kwa sababu mwanzilishi wa hawa Wazayuni alikuwa anaitwa bwana mmoja Theodore Haynes, ambaye alikuwa mwaka 1896, ambaye kwa bahati mbaya sana alikuwa ni mpagani, haamini kama kuna Mungu, lakini bado akawaambia watu kuwa tunataka turudi kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu ametuahidi. Kwa ndo maana unaona hizo nini zilianza. Sasa pale kuna Wayahudi asilia kabisa ambao wale ni marabi wale wa Kiyahudi, na wale marabi wa Kiyahudi hawataki migogoro, hawataki nini, hawataki vita. Na ndo hao wakawa wanaandamana, waliandamana Uingereza wakapigwa, waliandamana Marekani kule wakapigwa, wakaandamana pale pale Israeli wakapigwa, kuwa ni lazima vita viweze kufanyaje, vita viweze kupiganwa.
Yeah.
Kwa hiyo hawa sasa wazee wa Gaza walipokutana na Vladimir Putin walimwambia kuwa sisi shida yetu sio nini, sio Wayahudi, shida yetu sisi ni hii serikali ya nini, ya Kizayuni. Ndio maana ile operation waliipa jina la mafuriko ya Al-Aqsa. Kwa nini mafuriko ya Al-Aqsa? Kwa sababu kuna msikiti pale wa Al-Aqsa. Ule msikiti unamilikiwa na serikali ya nani? Serikali ya Israeli, ambayo ni serikali ya Wazayuni. Ndio maana ule msikiti pale.
Yeah.
Sasa unakaa unashangaa, wao sio Waislamu, wao hawasali, hawaendi kusali, lakini wao ndio wanaushikilia ule msikiti na hawataki mtu aingie pale kwenda kusali, lakini wao ndo wameweka pale. Sasa Waislamu wote ulimwenguni wanaona mahali ambapo pa kwenda kusali ni kwenye ule msikiti wa Al-Aqsa, kwa sababu ukiangalia Maka na Madina huku wanasema kuwa hao Waislamu wa huku Saudi Arabia wale washakuwa wahuni wale, umeona?
Kwa nini?
Kwa sababu maeneo ambayo ni ya kuhiji ni eneo takatifu ambalo linatakiwa watu waende kuhiji tu bila kulipa chochote. Lakini pale ukiangalia hiyo Maka na Madina imekuwa kama ni mali ya mfalme wa Saudi Arabia. Kwa ndio maana wanasema hivyo. Kwa eneo pekee ambalo hasa linakuwa limebaki ambalo ni huru, linatakiwa liwe huru, ni pale msikiti wa nini? Msikiti wa Al-Aqsa. Kwa hiyo sasa vita vinaendelea kuchukua sura nyingine tofauti, kwa sababu masharti Israeli ameweka masharti ambayo hayafikiki, na Gaza na wao pia wazee wa Gaza wameweka masharti ambayo hayafikiki.
Yeah. Yeah.
Israeli anataka amani na Gaza pia wazee wa Gaza pia wanataka amani, lakini wazee wa Gaza hawako tayari kumpigia magoti mtu. Wameainisha vipengele ambavyo wanavitaka ili mapigano yaweze kuisha na wale mateka waliotekwa upande wa Israeli waweze kufanyaje? Waweze kurudishwa au waweze kuachiliwa.
Kuachiliwa.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kama tumekuwa tukiongea hapa ni kutaka ku Majeshi ya nini? Majeshi ya Israeli pale Gaza. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini katika mambo ambayo wameongea na Vladimir Putin, ambayo wamemwambia Putin, wamesema ili vita viweze kuisha kwanza katika kile walichokiongea ni ule uvamizi walioufanya hawa wazee wa Gaza. Wanasema tulifanya uvamizi kwa sababu tulikuwa tunalipa kisasi dhidi ya waonezi au walowezi wa Kiyahudi, kwa sababu wamekuwa siku zote wakifanya nini?
Wakituonea.
Wakituonea. Ndio maana ile ilikuwa ni kulipa kisasi, na sisi shida yetu sio Wayahudi bali ni nani?
Yeah.
Ni Wazayuni.
Wazayuni.
Wazayuni hao ambao sasa ndio hao wakina Netanyahu. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo jambo la pili tena wakasema ili vita viishe, masharti ambayo wanataka kukubaliana nayo ni kuwa jambo lingine, kuna wafungwa 10,000 kule ndani ya nini? Ndani ya Israeli, wafungwa wa Kipalestina.
Israel.
Sharti mojawapo wanataka wale wafungwa wote waweze kuachiliwa. Tunajua ni jambo ambalo haliwezekani, sawa, lakini wanataka wale waweze kufanyaje?
Kuachiliwa.
Waweze kuachiliwa wale wafungwa. Alafu hapo ndipo vita vifanye nini? Vita vivyo vimeisha.
Viishi.
Kimsingi Israeli hivi vita ameshindwa.
Yeah.
Kimsingi, ukiachana na nyinyi watu ambao mnasemaga taifa teule, lakini huu ndio ukweli. Hebu tuachane na mambo hayo ya kusema sijui taifa teule, sawa, tunajua ni taifa teule, lakini tukiongelea, tukiingia kwenye ulimwengu wa vita, kimsingi Israeli ameshindwa hivi vita. Kwa hiyo ili aweze kuwaondoa kabisa hawa wazee wa Gaza, imebidi aweke vita vya muda mrefu. Ndio maana sasa hivi unaona watu wameanza kuchukuliwa kutoka Afrika kwenda pale kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kupigana, kumpigania Israeli kwenye upande wa nini?
Kupigana.
Upande ule kule Gaza. Ndio maana unaona Ethiopia watu wanaenda, umeona Malawi watu wanachukuliwa, sio wachukuliwa wengine kutokea Afrika Kusini na wao pia wanaenda kule. Kwa kimsingi ameshashindwa. Ili kuweza kuwaondoa wazee wa Gaza utahitaji vita vya muda mrefu. Nakumbuka juzi nilikwambia walisema vita vitachukua mwaka mmoja, lakini leo wanasema vitachukua miaka 10 na zaidi, kwa sababu vita ili uweze kuwafutilia pale. Na kitu kimoja uweze kuelewa Bwana Niko, ni kuwa hawa wazee wa Gaza ndio wale asili kabisa, wale wa Palestina asili kabisa wale wakati wa nani yule Yasir Arafat, tofauti na huyu Mahamudu Abbas ambaye ndio yuko pale na chama chake cha Fatah, lakini wale ndio wale wa Palestina asilia kabisa ambao hawataki uonezi. Kwa hiyo hilo ni sharti la pili, kuwa wale wafungwa wafanyeje?
Yeah.
Waweze kuachiliwe.
Waachiliwe kwanza.
Lakini sharti la tatu, wanataka Gaza iwe huru na Palestina, uhuru wa Palestina uweze kufanya nini? Uweze kupatikana. Na jambo lingine ndio lile kama nilivyokuambia kuwa wanatakiwa hawa jeshi la Israeli liweze kurudishwa nyuma, liweze kuondolewa, kitu ambacho Netanyahu yeye amesema kuwa hawezi akathubutu kuondoa jeshi pale kwa sababu huo ndio usalama wa nini? Usalama wa Israeli. As long as hawa Gaza wapo na hawa wazee wa Gaza wapo, maana yake kutakuwa na shida. Alafu upande mwingine, yani lengo la Myahudi ni kutaka kufutilia mbali wazee wa Gaza, ni kutaka kufutilia mbali wazee wa Lebanon. Ndilo lengo la nani? Lengo la Myahudi. Kwa haya ndio mambo ambayo anasema Putin, kwa sababu walipoenda kuonana hawa viongozi wa Hamas na Vladimir Putin ndio waliomuelezea haya, kwa sababu Putin akataka apate uelewa zaidi ni kwa nini walifanya ule uvamizi ile kule Ashkelon. Wakasema ni katika kulipiza kisasi juu ya kile kinachoitwa ni kufanyaje, ni kuonewa.
Je, kuna tetesi zozote ambazo tunaweza tukasikia kwamba Putin anaweza akapeleka jeshi kule kwa ajili ya mapambano?
Putin kupeleka jeshi moja kwa moja ni ngumu, lakini labda yeye ataweza kuwasaidia indirect way. Indirect way ya vipi? Kwa sababu mshirika mkubwa wa Putin ni Iran, ambaye Iran naye anafanyaje? Anatafutwa sana na Marekani, anatafutwa sana na Israeli. Kwa hiyo Putin akiamua kuwasaidia, labda awasaidie kwa njia hiyo, kwa kufanya backup upande wa nani? Upande wa Iran, kwa sababu Iran anawasaidia kabisa kabisa.
Irani.
Na watu wanashangaa hivi vita vinaendelea, Hamas wanapata wapi uchumi? Wanapata wapi fedha? Silaha wanazitoa wapi? Lakini ndio hiyo sasa ujue kuwa vita ni mikakati, vita ni mipango.
Mikakati.
Kwa Putin kuingia moja kwa moja hawezi. Lakini tumeona vitu kama Putin anapendekeza kuwe na two state solution ambayo Umoja wa Mataifa pia umekuwa ukipendekeza pia vile vile. Lakini Putin tunaona pia kwenye ujumbe wa Urusi kwenye baraza la Umoja wa Mataifa, Putin hajawahi kulaani kile Kifanya tarehe 7 hawa wazee wa Gaza hajawahi kukilaani, hajawahi kulaani, na China pia naye hajawahi kulaani.
Hajawahi kulaani.
Lengo wanamtafuta Marekani. China na Urusi wanataka kumshusha Marekani kama super power, ndilo lengo kubwa. Kwa hiyo ndio maana kwa yeye Putin ukisema ataingia moja kwa moja, sidhani kama hilo linaweza likawezekanika.
Mimi na swali moja kwamba kuna uhakika gani kwamba ikipatikana solution ya two state solution, sawa, Irani hataweza kumvamia Israeli kupitia Palestina?
Hawezi kwa sababu ni mikakati iliyoko.
Yeah.
Lakini kama Israeli naye ataendelea kumchokoza Irani, basi Irani huwa habipiwi. Ukimbipu yeye anakupigia. Umeelewa? Kwa sababu Irani pale alipo ana nyuklia. Juzi hapa Putin na Irani wamefanya nini? Wamefanya mabadilishano. Sio mabadilishano by the way in such, ni Putin amepata msaada wa ballistic missiles za masafa mafupi kwa ajili ya kumnyoosha Ukraine kule. Kwa hiyo sasa Marekani amepanic. Kwa nini amepanic? Kwa sababu automatic huyu kama amempa ballistic missiles, manake Urusi naye atampa teknolojia zaidi ya kutengeneza nuclear.
Zaidi aise.
Jambo ambalo Marekani halitaki kabisa kwa nani? Kwa Irani. Kwa ndio maana. Kwa hiyo hawa wanafanya ushirika kwa namna hiyo. Sasa two state solution ikipatikana, manake itakuwa haina shida sana. Lakini pia wataalamu wamejaribu kumwambia au kuiomba au kuomba Umoja wa Mataifa hii Gaza apewe Misri. Umeelewa? Hii Gaza apewe Misri ili Israeli iwe salama. Lakini pia West Bank nafikiri apewe ni Jordan nafikiri, ili Israeli ikae iko salama. Lakini as long as hawa watu wanajitegemea, Israeli hana usalama pale alipo.
Yeah.
Ni kama mwiba kwenye ubavu.
Kwenye ubavu.
Yes.
Lakini wao wazee wa Gaza wanasema nini kama wakigawanyishwa hivyo kwamba hii jimbo liende huku, hii sehemu iende huku, wao wanasema nini? Maana wao hawahitaji kujitawala wao binafsi,
Wao wazee wa Gaza wanataka amani, lakini amani hiyo sio kumpigia magoti Israeli.
wanataka amani. Yeah.
Hawataki hiyo. Ndio maana na wao wameweka masharti. Sio kwa hawataki amani, no.
Yeah.
Na wao wanataka amani, lakini wameweka masharti. Na masharti yenyewe ndo haya kama nilivyokuambia.
Masharti.
Pia wanataka ule msikiti ule wa Al-Aqsa uwe huru. Mtu yeyote anataka kwenda kuabudu pale aingie. Sasa ndio hiki nilichokuambia. Wewe sio Muislamu, hao wa nini wa Wazayuni hao. Sio Waislamu. Alafu wao ndo wanasimamia pale ule msikiti. Na kuna wakati waga wanaingia mpaka ndani kabisa kule kuwasaka watu kule ndani. Sasa ni mambo ambayo sehemu takatifu ambayo inaaminika ni sehemu takatifu, unakuja unaingia tuna majeshi yako wanavamia.
Je, kuna ajenda zao binafsi ambazo zinaendelea mule msikitini au kuna kitu gani?
Mimi sielewi, lakini Wazayuni wao shida yao kubwa ni kuchukua udhibiti wa hiyo Mashariki ya Kati.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sio Gaza tu, upande pia huu wa Yemen, upande wa Lebanon, upande huu West Bank, hiyo Jordan, yani lengo lao ni kuchukua udhibiti wa nini wa hii Mashariki ya Kati.
Sio Gaza.
Nikushukuru sana bwana.
Aisee, asante sana. Tulikuwa na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe. Kwa hiyo usiache kulike, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati. Asante.